Haleluya Lord, twasema wastahili. Wewe pekee ni Mungu juu mbinguni, kwenye ardhi na hata chini ya ardhi. E Mfalme, hapana mwingine awezaye kulinganishwa wala kufananishwa nawe. E Bwana, umetukuka Mfalme, siku ya leo umeinuliwa juu ya hali zote, juu ya ngome zote, juu ya uweza wote.
Thank you, twasema ni asante Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu tunakuabudu, tunakuheshimu siku ya leo.
E Bwana, umeinuliwa leo hii kama viumbe vyako Mfalme, twakuinua, twakuhimidi Mfalme, twakushukuru, twasema Baba, hakuna mwingine awezaye kufananishwa nawe.
Asante kwa ukuu wako, asante kwa neema yako. Asante Baba, upewe heshima, utukufu ya Baba, upewe sifa, utukuzwe, upewe sifa, uinuliwe.
E Bwana, wewe ambaye umekuwa upande wetu, e Mfalme, wewe ambaye umepigana vita vyetu, wewe ambaye umesimama nasi Baba Mfalme wakati mambo yote yalipokuwa kinyume nasi, wewe ambaye umetupa tumaini, wewe ambaye umetulinda na kutuhifadhi, wewe ambaye umetuonekania, e Mfalme, twalihimidi na kuliabudu jina lako, twanyenyekea chini ya kiti chako cha enzi asubuhi ya leo tukisema Baba umetukuka, tukisema Baba unastahili.
Asante kwa siku ya leo, asante kwa wakati ambao tumekusanyika mahali hapa kuliinua jina lako na kuliabudu jina lako. Asante Baba kwa pumzi ambayo umetupa, asante kwa uhai ambao umetupa hata wakati huu wa korona. Nasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu wa ajabu.
E Bwana, pokea sifa zetu leo hii.
Upewe sifa, uabudiwe, upewe sifa, utukuzwe, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
E Bwana, pokea utukufu wote, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, Mfalme wa wafalme. Leo hii Bwana, tunapoketi kutoka kwako, tuomba kwamba Baba ukatuhudumie, ukanene na mioyo zetu, ukanene na nafsi zetu, ukanene hata na hali zetu Mfalme, kwa utukufu wa jina lako.
Ni asante Baba, ni asante Mwana wa Mungu, asante kwa ukuu wako. Tunakuabudu tukisema ni asante, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Twakushukuru Mfalme, twakuhimidi, maana Baba hakuna mwingine kama wewe.
We worship you.
Asante, uhimidiwe. Haleluya. Nachukua fursa hii kumkaribisha mtumishi wa Bwana aje akashiriki nasi neno kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah. Again, we celebrate the Lord for giving us yet another new day. I welcome you to be composed in the Word of God,
Ningependa tukatulie katika neno la Bwana,
because the Word of God brings hope
maana neno la Bwana linaleta tumaini,
and brings hope to the faint.
na kwamba linaleta tumaini kwa wale ambao ni wadhaifu.
Kindly go with me in the book of Acts 2
Tafadhali enda nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2
from verses 16.
kuanzia mstari wa 16.
We start from verses 15.
Tuanzie mstari wa 15.
And this is Peter who is explaining to the people who had gathered outside the upper room.
Ni kwamba huyu ni Petro anayefafanulia wale watu ambao walikuwa wamekusanyika katika chumba cha juu,
And he starts by telling them
na anaanza kuwaambia
from verses 15,
kuanzia mstari wa 15,
"These men are not drunk, as you suppose. It's only 9 in the morning. No, this is what was spoken by the prophet Joel. Verse 17, in the last days, God says, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. Your old men will dream dreams. Even on my maidservants, both men and women, I will pour out my spirit in those days, and they will prophesy." I want to speak on the theme,
ningependa kuongelea kwa mada kuu
these last days.
hizi siku za mwisho.
These last days.
Hizi siku za mwisho.
Now, these were the last days that were prophesied by Joel.
Kwamba hizi ndizo siku ambazo zilitabiriwa na Yoeli.
And I think in one of my previous messages,
Na najua katika mojawapo ya mahubiri yangu
I say there is no other era that is coming on the face of the earth.
nikasema hakuna nyakati zingine ambazo zinakuja katika uso wa ulimwengu.
We are living in the times prophesied by all the prophets.
Tunaishi zile nyakati ambazo zilitabiriwa na manabii wote.
We are living in the last days.
Tunaishi zile nyakati za mwisho.
We are living in the times where Jesus spoke to John through Revelation
Tunaishi nyakati ambazo Yesu aliongea na Yohana kupitia Ufunuo
that soon these things will happen.
kwamba haya mambo yatatendeka.
This is the afterward times which Joel spoke of.
Hizi ndizo zile nyakati za baadaye ambazo Yoeli aliziongelea,
And I will revisit that in a coming moment.
na nitazirudia wakati ufuatao.
Now, Jesus had ascended in heaven.
Yesu alikuwa amepaa na kwenda mbinguni.
And before he ascended, he told the disciples,
Kabla aende aliambia wanafunzi kwamba tulieni Yerusalemu
tarry in Jerusalem until you are clothed with power from on high.
hali mkavishwe na nguvu zitokazo juu.
I will send a helper, a gift of the Father.
Nitawatumia msaidizi, nitatuma kipawa cha Baba,
Holy Spirit is a gift to us.
kwamba Roho Mtakatifu ni kipawa kwetu,
You don't work to earn him.
kwamba haufanyi kazi ili kumpata,
You don't sweat to get him.
hautoi jasho ili kumpata,
You don't need to apply any zeal to have the Holy Spirit.
hauhitaji Tumia chochote ili kumpata Roho Mtakatifu.
You don't need to pay any money to have the Holy Spirit.
Hauhitaji kulipa pesa yoyote kumpata Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is not a reward.
Kwa Roho Mtakatifu si malipo
He's neither a token, but he is a gift.
na pia si kipawa, lakini ni kipawa tu.
Praise the Lord. You don't need to toil to get him.
Haleluya. Hauhitaji kufanya kazi ili kumpata.
You don't need to labor to have him.
Hauhitaji kufanya kazi ili kumpata.
He is simply a gift.
Yeye ni kipawa tu.
So it's upon yourself to blame.
Kwa hivyo ni kwako tu kujilaumu
If until today you're not filled with the Holy Spirit,
kama kufikia leo hii haujajazwa na Roho Mtakatifu.
the only thing needed for you is to have a desire.
Kinachohitajika tu ni kuwa na tamanio.
And Jesus told the disciples that I will send my helper,
Akaambia wanafunzi, nitatuma msaidizi wangu,
the gift of the Father.
kipawa cha Baba.
Well, it took them like 50 days from the time Jesus ascended.
Iliwachukua kama siku 50 kuanzia ile wakati ambapo Yesu alipaa.
Remember with me, they kept on looking up.
Kumbuka nami kwamba walizidi kutazama juu.
Simply because Jesus told them, the way you see me go,
Ndio maana Yesu aliwaambia, jinsi mnavyoniona nikienda,
it's the same way I will come, and I will not tarry, I'm coming soon.
ni hivyo hivyo nitashuka na sitachelewa na kuja.
And so the disciples thought probably it will take a day or two,
Kwa hivyo wanafunzi walifikiria pengine ingechukua siku moja ama mbili,
or even a month or two.
ama mwezi mmoja ama miwili.
One thing I would like us to know is that when the Bible says that these things will happen soon,
Mojawapo lakini ningependa ujue, Biblia inaposema kwamba hivi vitu vitatendeka hivi karibuni,
like in the book of Revelation, write the things that will happen soon.
kama katika kitabu cha Ufunuo, kwamba andika mambo ambayo yatatendeka baadaye.
Now, soon in the Greek word,
Baadaye katika neno la Kiyunani
it means meta tauta.
inamaanisha metatauta,
That these things will not just spring forth.
hazitachipuka,
They will not happen abrupt.
havitatendeka tu kwa kufumba na kufumbua,
It will happen systematically.
itatendeka kwa mpangilio fulani.
I know some who are seated there are wondering.
Kuna watu wamekaa hapo wanashangaa.
From the times of Jesus, he said he will come soon.
Kuanzia nyakati za Yesu alisema atakuja hivi karibuni,
Peter and the company
kwamba Petro na wenzake, wanafunzi wengine,
of other disciples, they were preaching Jesus saying, he is coming soon.
walikuwa wanahubiri Yesu akisema kwamba Yesu yuaja,
Repent of your sins.
tubuni dhambi zenu.
Like 500 years ago, the preachers on board then, they were still saying Jesus is coming soon.
Miaka 5,000 iliyopita wahubiri wakati huo walikuwa wanasema bado Yesu yuaja,
When soon is soon?
kwamba hivi karibuni ni lini?
Because even today, as I stand on this pulpit to preach to us, I tell you Jesus is coming soon.
Maana hata leo hii ninaposimama hapa kutuhubiria nakwambia Yesu yuaja.
There are so many signs given from the times of Jesus.
Kuna ishara mingi ambazo zimepeana kuanzia wakati wa Yesu, na hata leo hii
And even still today, we are still reading the signs.
bado tunasoma zile ishara.
So this is a process.
Kwa hivyo huu ni mfululizo wa matendo,
Things unfolding slowly by slowly,
mambo yakifichuliwa moja baada ya nyingine, tukifikia mwisho.
approaching the end. Meta tauta.
Metatauta
It is not an abrupt thing.
si kitu tu cha kufumba na kufumbua,
It is not something that will spring forth, but it will happen slowly by slowly as we approach the end times, as we approach the coming of Messiah.
si kitu ambacho kitachipuka tu, lakini kitatendeka polepole tunapoelekea nyakati za mwisho, tunapoelekea kuja kwa Mesia.
Praise the Lord. So they kept on looking up, hoping that Jesus will come in a week's time,
Hallelujah. Kwa hivyo walizidi kuangalia juu, wakitumaini kwamba Yesu angekuja pengine baada ya wiki moja.
until the angel of God came from heaven
Kufikia malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni
and said to them, why keep on staring?
akauliza, mbona mzidi kuangalia juu?
Continue with your businesses.
Endeleeni na kazi zenu za kila siku,
Get to what you've been called to do.
kwamba fanyeni kile ambacho mmeitwa kufanya.
Praise the Lord.
Hallelujah.
During the 50th day, after the resurrection of Jesus, the Bible says, and the disciples were on the upper room.
Katika siku ya 50 baada ya ufufuo wa Kristo, na Biblia inasema kwamba na wanafunzi walikuwa katika chumba cha juu.
Remember, they had sold everything,
Kumbuka walikuwa wameuza kila kitu, mali zao zote,
all their properties, so that they may come together to enhance the fellowship
ili waje pamoja, ili kushikanisha ule ushirika
and to continue with the mission Jesus gave them.
na kuendelea na ile kazi ambayo Yesu alikuwa amewapa.
And this is a great commission.
Na huu ndio ule mwito mkuu.
Go preach the good news to the poor, Start with Jerusalem.
Endeni mkahubiri habari njema kwa Kwa maskini. Anzieni Yerusalemu, ndeni ya Samaria, Judea
Go to Samaria, Judea, and the outermost part of the world.
na zile sehemu zingine za nje za ulimwengu.
Today we have the good news.
Leo hii tunayo habari njema.
Today the good news came to us because the disciples, the early disciples, continued with the Great Commission given by Jesus.
Leo hii habari njema imetujia na maana wanafunzi wale wanafunzi wa mwanzo waliendelea na ule mwito mkuu aliopewa na Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya.
So on the 50th day, chapter 2, verses 1,
Kwa hiyo katika siku ya 50, kuanzia mlango wa pili wa mstari wa kwanza, walikuwa mahali pamoja katika umoja,
they were in one place, in one accord, praising and blessing God.
wakimsifu na kumbariki Bwana,
Like a rushing mighty wind, the Spirit of God came upon them.
kama upepo uvumao, kwamba Roho wa Bwana aliwashukia.
Every time you read about wind in the Bible,
Wakati wote unaposoma kuhusiana na upepo katika Biblia, unasoma kuhusiana na moto, unasoma kuhusiana na mawingu,
you read about fire, you read about cloud. All this is a type of the Spirit of God.
kwamba huu ni mfano wa Roho wa Bwana.
You remember when Moses completed the tabernacle
Unakumbuka wakati Musa alipomaliza kulijenga hekalu katika mtindo wa Mungu,
in the pattern of God, the glory of God came down in a form of cloud during daytime, and at nighttime was seen as a pillar of fire.
kwamba utukufu wa Bwana ulishuka kwa mfano wa wingu katika mchana, na usiku ikaonekana kama mnara wa moto.
This is a glory.
Huu ni utukufu, hii ni ishara,
This is a sign. This is a picture of the Holy Spirit.
hii ni picha ya Roho Mtakatifu.
Right? Like a rushing mighty wind, the Spirit of God came upon them.
Kama upepo uvumao, Roho wa Bwana aliwashukia
And they start speaking in new tongues.
na wakaanza kusema katika ndimi mpya.
Now, if you like to know whether you're filled with the Holy Spirit,
Kama ungependa kujua kama umejazwa na Roho Mtakatifu,
this is one of the proofs.
hii ni mojawapo ya hizo hakikisho,
Speaking in new tongues.
kuongea katika ndimi mlewa.
So to those who are gathered around them,
Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamekusanyika karibu nao
outside the upper room, the Hebrews were saying, we hear them speak in our language.
nje ya kile chumba cha nje, Waibrania walikuwa wanasema, tunasikia wakinena katika lugha yetu.
The Galileans were there.
Wagalilaya walikuwepo,
We hear them speaking in our tongues.
tunasikia wakiongea katika ndimi zetu.
The Jews were there.
Wayahudi walikuwepo,
Their utterances we can identify.
kwamba usemi wao tunaweza utambua.
Praise the Lord.
Haleluya.
They spoke in new tongues.
Wakanena katika ndimi mpya,
And they came into conclusion that these ones are drunk.
wakafikia tamati kwamba hao wamelewa.
But Peter speaking to them, he said, it's only a ninth hour in the morning.
Lakini Petro akiongea nao alisema, ni saa 3 tu asubuhi, inakuwaje kwamba wao wamelewa sasa?
How can they be drunk? But while he was addressing them, said, these were those days that were prophesied by Joel.
Na alipokuwa akiongea nao alisema, hizi ndizo zile nyakati ambazo zilitabiriwa na Yoeli.
If you go with me in Joel 2:28,
Ukienda katika Yoeli 2:28, baadaye
afterwards, I will pour out my spirit in all flesh.
nitamimina roho wangu juu ya kila mtu,
Your daughters will prophesy.
mabinti zenu watatabiri,
Your young men will see visions.
vijana wenu wataona maono,
Your old men will dream dreams.
kwamba wazee wenu wataota ndoto.
Even to your maidservant and to your manservant.
Hata kwa watumishi wenu waume na wa kike
All of them will I pour my spirit to them.
nitamimina roho wangu kwao.
During Joel's time, he was only choosing a few in whom he entrusted his anointing.
Kwanzia nyakati za Yoeli alikuwa anachagua wachache tu ambao wangeweka upako wake juu.
Not every person who was anointed then.
Si kila mtu alikuwa ametiwa mafuta wakati huo.
This is the reason why they were coming from their tents,
Hii ndio sababu walikuwa wanatoka katika mahema zao
coming in the house of God to seek the will of God
wakija nyumbani mwa Bwana kutafuta uso wa Bwana kupitia kuhani mkuu.
through the high priest. Because during those days, only priests, Levites, and the prophets who had the anointing of God and the Spirit of God.
Maana nyakati zile makuhani tu, Walawi na manabii waliokuwa na upako wa Bwana na Roho wa Bwana.
But here now God is transforming his agenda.
Lakini hapa Mungu anabadilisha makusudi yake na anasema kwamba baadaye
And he is saying, afterwards, I will pour out my spirit in all flesh, without minding tribe, without minding status, without considering their backgrounds, whether Jews or Gentiles.
nitamimina roho wangu juu ya kila mtu, bila kuangalia kabila, bila kuangalia hali, bila kuangalia misingi zao, wawe Wayahudi wawe mataifa.
I will pour out my spirit in every flesh, and your young men will see visions, and your daughters will prophesy.
Nitamimina roho wangu katika kila mtu. Wa vijana wenu wataona maono, mabinti zenu watatabiri.
But Joel is saying, these things will happen afterwards.
Lakini Yoeli anasema kwamba haya mambo yatatendeka baadaye.
Now, which is this time Joel is prophesying of?
Nyakati gani hizi ambayo Yoeli anaziongelea?
You will note that we are the people who are In the times Joel prophesied about.
Mtajua sisi ndio watu Ambayo tunaishi katika nyakati ambazo Yoeli alitabiri.
If you go with me in Hebrew 1:1,
Kama utaenda nami katika Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza,
the Hebrew writer is telling the fellow Jews
mwandishi wa Waebrania anaambia wale Wayahudi wenzake nyakati zile,
that during those days, referring to the times of Joel, Isaiah and Jeremiah, going way back to the times of Moses and Abraham,
akiangalia nyakati za Yoeli, Isaya, Yeremia, akirejea nyuma katika nyakati za Abrahamu na Musa,
God used to speak to our forefathers in many ways, in various dimensions, through prophets.
Mungu alikuwa akinena na mababu zetu katika njia tofauti, katika hali tofauti, kupitia manabii.
But in these last days, so these are the last days, and these are the days prophesied by Joel,
Lakini katika hizi nyakati za mwisho, hizi ndio nyakati za mwisho, na hizi ndio nyakati ambazo zitabiriwa na Yoeli kwamba baadaye
that afterwards, we are living in afterwards times.
tunaishi ile nyakati za baadaye.
But in these last days, he has spoken through his son Jesus Christ.
Lakini hizi nyakati za mwisho amenena kupitia mwana wake Yesu Kristo,
So we are living in these times.
kwamba tunaishi nyakati hizi.
These are the times of the Spirit of God.
Hizi nyakati za Roho wa Bwana,
From the experience on the upper room,
katika yale mambo yote katika chumba cha juu, kwa ajili yake siku ya Pentekote, kupitia nyakati hizi zetu
from the day of Pentecost until to our times today, we are living in last days.
tunaishi zile nyakati za mwisho.
Praise the Lord.
Haleluya.
I said some minutes ago that if you're not filled with the Holy Spirit,
Nimesema dakika chache zilizopita kwamba kama hujajazwa na Roho Mtakatifu
it is upon yourself to blame.
ni wewe mwenyewe kujilaumu.
It is because the Holy Spirit is provided to us with no limits, not to some people, not to some tribes, but he's been given to us.
Ni maana Roho Mtakatifu tumepewa bila mipaka, si kwa watu wachache tu, si kwa makabila machache tu, lakini tumepewa.
He is a gift.
Yeye ni kipawa.
You only need to have that desire.
Unahitaji tu kuwa na hilo tamanio
For him to come upon your life.
ili yeye aje maishani mwako.
Every time the Lord wants to give you a certain mandate,
Wakati wote ambao Mungu angependa kukupa kazi fulani, kazi fulani,
a certain assignment, and mark you, we are all called for a specific assignment,
na sote tumeitwa kwa ajili ya kazi fulani,
for divine assignments.
kwa makusudi fulani.
There is no one who is just called to sit.
Hakuna mtu ambaye ameitwa tu kukaa.
Sometimes I'm amazed by believers who think they've been called by God just to warm benches.
Wakati fulani nashangazwa na waamini ambao wanafikiri wameitwa tu na Mungu kukaa chini,
Just to come for Sunday services and that is over.
waje tu katika ibada ya Jumapili na waende.
The Lord has called you in salvation for more responsibility than that, for a divine assignment.
Mungu amekuita katika wokovu kwa kazi zaidi ya hiyo, kwa kazi ya kiungu.
All of us, you may not be a preacher, you may not be an evangelist, an apostle, a teacher of the word, but there is a divine assignment why God has called you.
Sote unaweza kosa kuwa mhubiri, unaweza kosa kuwa mwinjilisti, unaweza kosa kuwa mtume au mwalimu wa neno, lakini kuna kazi fulani inayolifanya Bwana akuite,
Now, any assignment given you from God,
kwamba kazi yoyote ambayo umepewa na Mungu hawezi itenda vizuri
you cannot perform it perfectly without the Spirit of God coming upon you.
bila Roho wa Bwana kuja juu yako.
You need the Spirit.
Unahitaji Roho.
When you got born again, the Spirit of God came in you.
Ulipookoka, Roho wa Bwana aliingia ndani yako.
Remember, the Bible tells us that God is a spirit and He's come to dwell among men,
Biblia inatuambia kwamba Mungu ni Roho na amekuja kudumu katikati ya wanadamu,
specifically in us as Emmanuel.
haswa ndani yetu kama Imanueli.
So that day when you confess Jesus as the Lord and Savior of your life, He came into your spirit.
Kwa hivyo hiyo siku ulipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aliingia ndani ya roho yako.
But now there is the Spirit coming upon you, especially when you have been assigned to carry on with a certain mandate.
Sasa kuna roho kuja juu yako, haswa wakati umepewa kazi kuendelea na kazi fulani.
This is the reason why Jesus is telling the disciples,
Hii ndio sababu ambayo Yesu anaambia wanafunzi wake,
don't depart from Jerusalem.
msiondoke Yerusalemu,
I have an assignment for you.
nina jukumu kwa ajili yenu,
I have a great commission in my hands
nina mwito mkuu mikononi mwangu ambayo imepeana kwa ajili ya maisha yenu, lakini hauwezi tena
dedicated to your lives. But you cannot perform it until the Spirit comes upon you, until you are clothed with power from on high.
hadi Roho aje juu yako, hadi uvishwe nguvu kutoka juu.
Dear brother and dear sister, now that you've been separated, now that you've been anointed, praise the Lord, now that you've been chosen to carry on with that mandate, you cannot do it unless the Spirit of God comes upon you.
Ndugu mpendwa, dada mpendwa, sasa maana umetengwa, umewekwa kando, sasa maana umetiwa mafuta, haleluya, maana sasa umechaguliwa ili kuendelea na kazi hiyo, Hauwezi fanya hadi tu Roho wa Bwana aje juu yako.
This is where you go out with boldness.
Hapa ndipo unaondoka na kwenda katika ujasiri.
You cannot go about the assignment of God,
Hauwezi enda katika kufanya kazi ya Bwana na nguvu zako mwenyewe, na nguvu zako mwenyewe, na mitindo zako mwenyewe, na nguvu zako.
with your energy, with your strength, with your systems, with your energy. This can only happen when the Spirit of God comes upon you.
Hii yaweza tendeka tu wakati Roho wa Bwana anapokuja juu yako.
Praise the Lord. It is good for you to contend for the Spirit of God.
Haleluya. Ni wewe mwenyewe kukubaliana ili kutafuta Roho wa Bwana.
Telling God, I need your Spirit.
Ukiambia Bwana, nahitaji nguvu zako,
I desire to have these moments with you.
natamani kuwa na nafasi kama hizi na wewe,
I desire the Spirit coming upon my life.
natamani Roho wa Bwana kuja juu ya maisha yangu.
And when the Spirit comes, He gives you boldness, those things that you could not do
Na wakati Roho anapokuja anakupa ujasiri, yale mambo ambayo haungeweza kuyafanya kama mtu wa kawaida.
as a normal man. Now the Spirit enhances you to be an extraordinary man.
Sasa Roho wa Bwana anakusaidia kuwa mtu ambaye si wa kawaida.
When people look at you, they just see a normal man, but doing extraordinary things because the Spirit has enhanced you.
Wakati watu wanapokutazama wanamuona mtu wa kawaida tu, lakini unayefanya mambo ambayo si ya kawaida, maana Roho wa Bwana amekusaidia.
Praise the Lord. The Spirit has been poured.
Haleluya. Kwamba Roho amemiminwa,
It is uniformly has been given, not sprinkling, but pouring in all flesh.
kwamba amepewa bila ubaguzi, amepewa bila ubaguzi, si kunyunyiziwa, lakini kumiminwa katika kila mtu.
Praise the Lord. No matter your race, no matter your tribe, no matter your spirituality.
Haleluya. Haijalishi rangi yako, haijalishi kabila lako, haijalishi hali yako ya kiroho.
I know there are those who are born again, who got born again 20 years ago.
Unajua kuna wale wameokoka, waliokoka miaka 20 iliyopita.
There are those who got born again 2 hours ago.
Kuna wale wameokoka masaa mawili yaliyopita.
Both of them, they qualify to have the Spirit of God coming upon their lives.
Wote wanafuzu kuwa na Roho wa Bwana akishuka juu ya maisha yao.
And there is somewhere Paul was asking believers,
Kuna wakati Paulo anauliza waamini kwamba niambieni,
now tell me, were you filled with the Holy Spirit the day you were born again?
je, mlijazwa na Roho Mtakatifu ile siku uliyozaliwa mara ya pili?
Praise the Lord.
Haleluya.
This is an indication that being filled with the Holy Spirit is one of the priorities, one of the requirements of a strong believer.
Hii ni ishara kama kujazwa na Roho Mtakatifu ni mojawapo ya vitu vya kwanza, mojawapo ya mahitaji ya muamini aliye na nguvu.
Paul must have looked into their lives
Lazima Paulo alikuwa ameangalia maisha yao
and saw there is something somewhere.
na kuona kuna kitu mahali, ingawaje wameokoka
Even though they are born again, they've not come to a certain place.
hawajafikia mahali fulani, hawana ule ujasiri, hawana nguvu ya kutosha.
They don't have the boldness. They are not strong enough. Even though they are saying praise the Lord, even though they are praising and fasting and praying,
Ingawaje wanasema tumsifu Bwana, ingawaje wanafunga na kuomba,
even though they are going on with their religious activities, there is a place they've not come to.
ingawaje wanaendelea na kazi zao za kila siku za kidini, kuna wakati mahali hawajafikia bado.
And so he asked them, were you filled with the Holy Spirit the day you got born again?
Akawauliza, je, mlijazwa na Roho Mtakatifu ile siku mliokoka?
Again, this is an indication that we don't have a time span in which one will be filled with the Holy Spirit.
Hii ni ishara pia kwamba hatuna wakati fulani ambao mtu atajazwa na Roho Mtakatifu.
You can be born again today.
Unaweza kuokoka leo hii, na wakati huo huo
And at the same time, that person who is leading you into salvation
huyo mtu ambaye anakuongoza katika wokovu
prays for the Holy Spirit to come upon your life.
anaomba Roho Mtakatifu aje juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
There are those who are saying, I got born again yesterday.
Ni kuna wale walisema niliokoka jana.
There are even religion that says, after being born again, you must be examined for 3 years or 5 years,
Kuna hata dini ambazo zinasema kwa baada ya kuokoka lazima uchunguzwe miaka 3 au miaka 5
even before the Holy Spirit comes upon you.
kabla Roho Mtakatifu aje juu yako.
That's deception.
Huo ni uongo.
That's a big lie.
Huo ni uongo mkubwa.
You can be born again today and receive the Holy Spirit that same moment after confessing Jesus as the Lord and Savior.
Unaweza okoka leo hii na upokee Roho Mtakatifu wakati huo huo baada ya kumkiri Bwana kama Yesu kama Bwana Mwokozi.
There is no barrier.
Hakuna kizuizi,
There is nothing that is hindering you.
hakuna kitu ambacho kinakuzuia.
To those who are watching me from the comfort of their houses, I want to tell you, there is no specific place where you can be
Wale ambao wananitazama kutoka nyumbani mwao, ningependa kuambia hakuna mahali fulani
Filled with the Holy Spirit.
ambao lazima ukawe pale ndio upokee Roho Mtakatifu.
You're going on with your responsibilities in your kitchen, in your sitting room, in your office, in your business.
Wakati unaendelea na kazi yako ya kila siku katika jikoni yako, katika mahali pako pa kukaa, katika ofisi yako, katika biashara yako,
As you continue with your businesses, you only need to have a desire.
unapoendelea na kazi yako ya kila siku, wahitaji tu kuwa na tamanio.
Telling God, I desire the Holy Spirit.
Mwambia Bwana, tamani Roho Mtakatifu.
I know you have been there.
Najua umekuwa pale
Hearing people talking about the Spirit.
ukisikia watu wakiongea kuhusiana na Roho,
Even sometimes speaking in tongues.
hata wakati fulani wakinena katika ndimi, na unashangaa ni nini hiki?
And you wonder, what is this? How do people get the Spirit of God?
Watu wanapataje Roho wa Bwana?
It is as simple as having a desire.
Ni kuwa tu na tamanio.
It's not a must hands be laid upon your head for you to receive.
Si lazima mikono iwekwe juu yako ili upokee.
You may be so far from me, but wherever you are, you can be filled with the Holy Spirit today.
Unaweza kuwa mbali sana nami, lakini popote ulipo unaweza kujazwa Roho Mtakatifu leo hii.
There is nothing that can hinder you.
Hakuna kitu kinaweza kuzuia.
You can just close your door and concentrate with God.
Unaweza funga tu mlango wako na umakinike na Bwana, umtafakari,
Meditate about Him. Meditate about His greatness.
tafakari kuhusiana na ukuu wake.
Yes, that is the same way the disciples did.
Hii ndio njia ile ile ambayo wanafunzi walitumia.
They closed their door in the upper room and they started praising and blessing God.
Walifunga milango yao, mlango wa katika chumba cha juu, na wakaanza kumsifu na kumbariki Bwana.
You can do the same today.
Unaweza kufanya hivyo hivyo leo.
You may lack so many words to say, but you can just say hallelujah.
Unaweza kosa maneno mengi ya kusema, lakini unasema tu haleluya.
Continue saying hallelujah.
Endelea kusema haleluya.
Proceed saying hallelujah as many times as possible, because that is what the disciples were doing.
Endelea kusema haleluya mara mingi iwezekanavyo. Maana hii ndio wanafunzi walikuwa wanafanya,
Hallelujah means praise the Lord.
kwamba haleluya inamaanisha msifu Bwana.
You can just say it in your own language.
Unaweza isema kwa lugha yako tu, haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord, oh my soul.
Oh, usifu Bwana nafsi yangu.
In that room, give praise and thanks unto the Lord.
Katika chumba hicho toa sifa na shukrani kwa Bwana.
Tell God, I bless your name.
Mwambie Bwana, libariki jina lako, nakupa sifa na liabudu jina lako.
I give you praise. I worship your name. Engage in a moment of fellowship with God.
Jihusishe katika hali ya ushirika na Mungu,
This is the key to the entrance in His presence.
kwamba huu ndio ufunguo wa kuingia uweponi mwake.
Give thanks unto the Lord
Toa shukrani kwa Bwana katika uwepo wake, kwa shukrani na sifa katika uani mwake.
with thanksgiving and praises in His court. As you continue giving thanks, as you continue praising God, I know you are doing it with me.
Unapozidi kutoa shukrani, unapoendelea kumsifu Bwana, najua unafanya hivyo pamoja nami.
The Holy Spirit is coming upon your life.
Roho wa Bwana anashuka juu ya maisha yako, si kesho, si mwaka mmoja ujao.
Not tomorrow, not 1 year to come. The promises of God, they are never postponed.
Ahadi za Bwana kwamba hazihairishwi.
This is the time.
Huu ndio wakati, hizo wakati za mwisho ambazo Yoeli aliziongelea, kwamba Roho wa Bwana atakuja juu yako.
This is the last days which Joel spoke of. The Spirit will come upon you. Engage in that fellowship.
Jihusishe katika ushirika huo, kuwa na ushirika na Mungu, ukimsifu na kumbariki.
Have communion with God, praising and blessing His name. Worship the name of the Lord.
Liabudu jina la Bwana.
The Spirit is coming upon you.
Roho wa Bwana kuja juu yako.
Continue saying hallelujah.
Endelea kusema haleluya.
Tell God of His holiness.
Mwambie Bwana kuhusiana na utakatifu wake.
As you continue engaging, it may be in your house, in your kitchen, in your office.
Unapozidi kujiingiza, inaweza kuwa nyumbani mwako, katika jikoni yako, katika ofisi yako, hakuna kizuizi.
No barrier. The touch of God is coming upon your life.
Mguso wa Bwana unakuja juu ya maisha yako, kwamba kiri haleluya, haleluya, haleluya.
Confess hallelujah. The Spirit of God is coming upon somebody today.
Roho wa Bwana anakuja juu ya mtu leo hii,
The Spirit of God is coming upon one's life today.
kwamba Roho wa Bwana anashuka juu ya maisha ya mtu leo hii.
The hand of God is upon you.
Mkono wa Bwana u juu yako.
Continue speaking in tongues.
Endelea kunena katika ndimi,
The new tongues are being renewed.
kwamba ndimi mpya zinauisha tena,
There are tongues which are being renewed.
kwamba kuna ndimi ambazo zinapewa mpya.
You've been speaking in tongues for a very long time.
Umekuwa ukinena katika ndimi kwa muda mrefu, kwamba ndimi hizo hizo
The same tongues. Today there is a renewal of tongues.
leo hii kuna kufanya upya kwa ndimi.
If you didn't know, you've been speaking in the same tongues for 5 good years, or even 10 years.
Kama haukujua, umekuwa ukinena katika ndimi zile zile kwa miaka 5 ama hata miaka 10.
I'm here to let you know your tongue can be renewed today.
Niko hapa kufahamisha kwamba ndimi zako zitafanywa upya leo hii katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, lift up those hands before God.
Inua mikono hizo mbele za Bwana, endelea kumsifu,
Continue praising Him. Continue giving thanks unto Him.
endelea kutoa sifa kwake.
That Spirit is coming upon you.
Huyo Roho anakuja juu yako.
Examine yourself. That heavy tongue is lightening now.
Jichunguze leo hii kwamba huo ulimi mzito, kwamba leo Hii unafanya nyepesi.
Rabo shekatarabayando. May there be impartation now.
Hallelujah, Lord. Wacha kawe na mguzo leo hii kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Continue speaking in those new tongues.
Endelea kuongea katika hizo ndimi mpya.
Rabo shakatarababo zikatarabayande.
Hallelujah, Lord.
Rimazoka torabo kantarababo shandaraba.
Hallelujah.
Ribreketerebabo zindarababa. Rimakakayantorobozeria. There is power in those tongues.
Kuna nguvu katika hizo ndimi, kuna ujasiri katika kuwa na Roho wa Bwana, na Roho wa Bwana anakufundisha mambo yote na kukumbusha vitu vyote, si vitu vichache tu, lakini vitu vyote.
There is boldness in having the Spirit of God. And the Spirit of God will teach you all things and remind you all things. Not only some few things, but all things. Praise the Lord.
Hallelujah.
The Spirit of God will teach you all things, and He will remind you all things the Lord has said unto you.
Roho wa Bwana anakufundisha vitu vyote na atakumbusha mambo yote ambayo Bwana amekuambia.
Hallelujah.
Hallelujah.
He will teach you all things.
Atakufundisha mambo yote.
You feel that your life is a mystery.
Unahisi kama mambo maisha yako ni siri,
You don't know what is happening.
haujui nini kinatendeka,
You don't know what is happening around you.
haujui nini kinatendeka karibu nawe, haujui uende wapi, haujui hatima yako itakuwaje.
You don't know where to go. You don't know the fate of your future. I want to let you know, when the Spirit comes upon your life, He will teach you all things, teaching you how to run your family,
Ningependa kufahamisha, wakati Roho anaposhuka maishani mwako, atakufundisha vitu vyote. Atakufundisha jinsi ya kuendesha familia yako, kuonyesha jinsi ya kuinua familia yako, kufundisha hata jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kuwa na maisha,
teach you how to bring up your children, teach you even how to do business, how to have a social life. He will teach you how to live, even how to appear before God.
jinsi ya kuishi, hata jinsi ya kwenda mbele za Bwana.
Include anything there.
Weka chochote pale ndani, atakufundisha mambo yote.
He will teach you all things. Nothing will be left out.
Hakuna kitu kitaachwa kando.
Do you desire to know many things in your life?
Je, watamani kujua mambo mengi maishani mwako?
The Spirit has come upon you.
Roho amekuja juu yako, mdhamini, atakufundisha vitu vyote, na tena atakumbusha.
Value Him. He will teach you all things. Again, He will remind you. There are those things.
Kuna hivyo vitu ambao unasoma katika neno la Bwana,
Sometimes you read in the Word of God. You read and read the Word of God, and you feel like you're not understanding.
unasoma na kusoma neno la Bwana na unahisi ni kama hauelewi.
You read certain verses.
Ulisoma mstari
You engaged in reading the scriptures, and it's like you forgot everything.
ukajiingiza katika kusoma maandiko na ni kama ulisahau kila kitu.
The Spirit that has come upon your life
Roho ambaye ameshuka juu ya maisha yako atakumbusha
will remind you those things the Lord has said unto you.
yale mambo ambayo Bwana amekwambia.
There are those dreams and visions came about your life many years ago.
Kuna hizo ndoto na maono ambayo ilikuja maishani mwako miaka mingi iliyopita.
The Lord was driving something in your life.
Mungu alikuwa analeta kitu maishani mwako, alikuwa ananena kitu maishani mwako,
He was speaking something into your life. You know, He was speaking your future.
alikuwa anaongelea kuhusiana na hatima yako, na baada ya miaka miwili mitatu ulisahau,
And after 2-3 years, you forgot. You even didn't refer to it.
hata haukuiangalia tena.
The Spirit that has come upon you, He will regenerate these things.
Roho ambaye amekuja juu yako atafanya upya mambo haya
And He will remind you what the Lord has said unto you.
na atakumbusha kile ambacho Bwana amekwambia.
Very important things, even in the natural setup.
Mambo ya maana sana, hata katika hali ya kawaida, katika maisha yako ulisahau.
In your life, you forgot. The Spirit of God will remind you all those things, even mending up your relationship with God, your union with God.
Roho wa Bwana atakumbusha hayo mambo yote, hata kutengeneza tena uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu.
There are those who started so well, and after going for some few years, their fellowship with God faded away.
Kuna wale walioanza vizuri na baada ya kwenda miaka michache ushirika wao na Mungu ukapotea,
Their intimacy with God is no more.
ukaribu wao na Mungu hauko tena.
There is a renewal.
Kuna ufanywa upya, fanywa upya leo hii.
Be renewed today. Let your strength be renewed.
Wacha nguvu zako zikafanywa upya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. There are those who feel they've lost it long ago.
Kuna wale wanahisi kwamba walipoteza kitambo,
Today you can come back to life again.
leo hii unaweza kurejelea uzima tena kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You're there, you would like to be born again.
Uko hapo, ungependa kuokolewa, sema maneno haya pamoja nami.
Say these words with me. Today I invite you, to come into salvation.
Leo hii nakukaribisha ili kuja katika wokovu.
The Bible is saying, come unto me, all you are heavy laden,
Biblia yasema, njoo kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito,
all those who are burdensome, and I will give you rest.
wale ambao wako na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
True rest is in Christ Jesus.
Kwamba pumziko la kweli liko ndani ya Kristo Yesu.
Say these words with me.
Sema maneno haya pamoja nami.
Father God, I come to you.
Baba Mungu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu.
Forgive my sins. I've been living a sinner.
Nimekuwa nikiishi kama mtenda dhambi, na leo hii nimechagua kufanya mageuzi,
And today, I have chosen to make a turnaround, to repent from my evil ways.
kutoka kutubu na kutoka katika njia zangu ovu.
Accept Me as your son.
Nikubali leo hii kama mwanao.
Write my name in the Lamb books of life.
Liandike jina langu katika kitabu cha uzima.
From today I'm born again by faith in Jesus' name.
Kuanzia leo hii nimeokoka kwa imani kwa jina la Yesu.
If you have said these words with me, you are born again.
Kama umesema neno haya pamoja nami, wewe umezaliwa mara ya pili.
Indeed, you are born again.
Kwamba hakika umeokolewa.
Look for a sound church
Tafuta kanisa linalohubiri injili ya kweli,
which teaches a true doctrine.
ambalo linafundisha injili ya kweli.
Find yourself in that fellowship.
Jipeleke katika ushirika huo, kwamba jiweke chini ya ule mchungaji.
Submit to the pastor. You like to give an offering?
Ningependa kutoa matoleo,
I would like to welcome you to do so
ningependa kukaribisha kufanya hivyo.
through these platforms.
Unaweza pitisha matoleo yako kupitia hizo njia.
God bless you.
Bwana akubariki.
See you next time.
Nikuonane wakati ujao.
Amen.